Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Hii hapa ni update kuhusiana na issue nzima ya koti. Bwana, koti ambalo amelinunua Rayvanny limezua utata. Ni kwamba kuna koti fulani hivi refu mpaka kwenye mapaja, mpaka kwenye magoti kama sikosei, kama unavyoliona hapo katika picha. Yaani kwamba hilo koti bwana Rayvanny alijitamba sana na akasema kwamba hilo koti amelinunua kwa takriban fedha za Kitanzania milioni 8. Hii ni mara kama ya 4 hivi Rayvanny anajisifia kuhusiana na mavazi ambayo anavaa. Anasema kwamba anavaa vitu original na ni very expensive, yani anavaa vitu ambavyo ni vya gharama sana. Alishawahi kujitamba mpaka mbele ya Diamond Platnumz kuhusiana na nguo zake, yeye anavaga nguo zenyewe kabisa kutoka mbele OG. Yani baada ya kujisifia, maana alisha kujisifia mpaka wristband ile ya kichwani ya Gucci alijisifia pia, alinunua dola kibao na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ni tabia fulani hivi waga watu ambao wa huku Uswahilini waga wanasema kwamba issue za kujisifia ni mambo fulani vya kishamba, na Harmonize Konde Boy amepita nayo hiyo hiyo, amemtia aibu Rayvanny. Lile koti ambalo Rayvanny amejisifia kwamba ni la milioni 8 ndilo koti ambalo amelivaa Harmonize katika video yake ya ushamba. Lakini tofauti inakuja kwamba Harmonize amevaa koti lile lile ambalo Rayvanny amejisifia ni milioni 8, lakini yeye hakuzungumza kabisa, ni alinyamaza kimya. It means kwamba hajajitamba kwamba ile koti mimi nimenunua milioni 8 au namna gani vipi, lakini amelivaa tu, limeonekana katika video, na hiyo video sasa hivi imekuwa inaambatanishwa sana na ile picha ya Rayvanny akiwa amelivaa lile koti ambalo lilijitamba kwamba ni la milioni 8. Kwa design kama vile amemjibu, yani Harmonize amemjibu Rayvanny bila kuzungumza, ni kwa vitendo tu, kwa kutumia lile koti katika video yake ya ushamba. So video yenyewe inamjibu, inatoa jibu moja kwa moja, na watu hawajamwacha Rayvanny salama. Ni kwamba peji kibao sasa hivi za udaku zimeposti kuhusiana na issue nzima hiyo ya koti lile la Rayvanny ambalo lilikuwa ni la milioni 8 ambalo pia limeonekana katika video ya Harmonize akiwa amelivaa. Moja kati ya watu mashuhuri sana katika swala zima la udaku, huyu hapa si mwingine bali ni Karima Story. Kari bwana, yeye amepita nayo hiyo na kuandika pale katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa amevaa lile koti la milioni 8 ambalo amelivaa Rayvanny, kisha akaweka picha pembeni, akaanza kwa kicheko pale na emoji kibao za kucheka ha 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 ha, ila Makonde ana sifa, anawagaragaza mtu na bosi wake, yani akiwa anamaanisha kwamba amemgaragaza Rayvanny na bosi wake Diamond Platnumz. Pia vile vile akaendelea kusema kwamba kwa wakati mmoja, yani kawagaragaza mtu na bosi wake kwa wakati mmoja. Kumbe Harmonize ni uchafu tu, wala kumbe kwa Harmonize ni uchafu tu, yani kumbe lile koti ambalo alilotamba nalo Rayvanny kwa Harmonize ni uchafu tu. Amelivaa katika video yake na wala hajatangaza. Huu mwaka litadedi jitu. Ameandika hivyo Kari Mastori kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje issue nzima ya koti ambalo amelijitamba nalo Rayvanny kwa amelinunua kwa milioni 8? Konde Boy amelivaa lile lile kama lile, yani katika video yake. Dondosha maoni yako katika comment section, kisha una subscribe na pia vile vile una like, una share, subscribe kwa ajili ya update zaidi.